Nataka kuzungumzia umeaminiwa kuchunga. Haleluya. Sasa asubuhi ilikuwa umeaminiwa kuokoa kama caretaker. Sasa hii nataka kuzungumzia umeaminiwa kuchunga.
Kuchunga.
Kidogo kabla sijaingia kwa maandiko, kila mwanadamu huzaliwa chini ya uchungaji. We were being taken care by our mothers and our fathers and our siblings, our uncles, our aunties, you know? Si ndio?
Eh.
Na ulikuwa unachungwa ndiposa uchukue jukumu ya kuchunga. Na sijui kama unafahamu kwamba tumefail katika uchungaji. Halo? Tumefail katika uchungaji. Lakini kwa miaka yako yote ya udogo ama utoto ulikomaa ukichungwa. Na ni vizuri nikukumbushe, ulichungwa mahali pa kulala, ukachungwa mavazi, ukachungwa chakula, ukapelekwa shuleni, ukachungwa ili uwe na masomo, ukachungwa katika safari uliyosafiri, ukachungwa mjini na mashambani. Haleluya! Lakini leo hii mpendwa, wengi wetu tumedisagree na uchungaji. Haleluya! Na kama kuna sehemu tumefail ni kuchunga. Bwana Yesu ainuliwe. May the Lord help us today that we may be restored in our minds, that we may understand our call. Tuna wajibu wa kuchunga wazazi, tuna wajibu wa kuchunga watoto, tuna wajibu wa kuchunga mabibi, tuna wajibu wa kuchunga mabwana, tuna wajibu wa kuchunga wakongwe, tuna wajibu wa kuchunga watu wa ploti, tuna wajibu wa kuchunga kwa basi. Anywhere you are, you have duties to take care. Halo? Kwa hivyo ukiingia kwa basi unasema, Bwana, katika jina la Yesu, niko hapa nikiwakilisha ufalme, hii basi itafika salama. Hiyo ndio kazi ya mchungaji katika basi. Ukifika kwa nyumba anasema, Bwana ni asante, sababu umeruhusu nirudi kwa nyumba hii salama, na ninatangaza hii familia itakuwa salama chini ya mafuta yangu. Na tukiweka hiyo attitude hapo, tutakuwa tunashinda kila jaribio. Nataka tuangalie kitabu cha Hesabu.
Amen.
Usome Hesabu kuanzia 26 13 13 kuanzia 26 to 33, urudi uende 14 kuanzia 1 to 10. Unaona?
Hesabu 13 kuanzia 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Akawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza. Akasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Jina la Bwana liinuliwe. Hawa ni watu 12 waliowakilisha kabila 12 za Israeli, na watu hao walikuwa wametumwa kupeleleza nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi Israeli kwamba atawapa iwe urithi. Na walipoenda kule, 10 wao wakalete habari mbaya, na wawili ambao ni Joshua na Caleb wakalete habari nzuri, sababu Joshua na Caleb walikuwa na roho wa Mungu na walikuwa caretakers. Walijua wametumwa kwa sababu ya koo yao. Bwana Yesu ainuliwe. Joshua ametoka katika Caleb, Joshua katika Ephraim na Caleb katika Yuda, wakalete habari nzuri, lakini the rest wakalete habari mbaya, sababu hawajui kwamba wao ni caretakers na habari yao itaweza kuua mbegu ya Mungu na kuvunja kasi ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu alikuwa ameachilia statement very clear na alikuwa amewaonesha miujiza mingi na akawahakikishia atawapa nchi hiyo, na walikuwa tayari wamepiga vita kule jangwani na wakashinda wafalme watano, na kwa hivyo waliona vile Mungu alikuwa upande wao, lakini walipoenda wakakosa kuwa caretakers, wakawa killers, wakalete statement mbaya ya kuangamiza instead ya statement ya kuokoa. Bwana Yesu ainuliwe. Umeaminiwa na Mungu. Ikiwa ni Mungu alikuaminia, chukua ushujaa na utoe habari inayofanana na Mungu. Pea watu maneno ya kuencourage, sababu wako na Mungu na Mungu hajawahi shindwa. Bwana Yesu ainuliwe. Hawa watu pamoja na kuwa walikuwa wameona miujiza mingi na Mungu akitumika kwa njia kubwa, na mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ametumiwa mbele zao, na Mungu alikuwa ameangamiza wengi mbele zao, walileta habari mbaya. Wa kabila ya Wadani akaangamiza Wadani wote, wa kabila ya Gadi akaangamiza Wagadi wote. Lakini kabila mbili zikawa na mashujaa wawili ambao walijua wanategemea kile nawaambia. Haleluya! Mungu anapokuinua, hiyo familia inategemea kile utasema. So you need to make sure unaongea kama Mungu alivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Usiue na usiangamize. I want to tell you, baada ya hii ripoti mbaya ya watu 10, kabila 10, watu wao walikufa wote, hawakuingia, lakini watoto wao waliingia. Lakini watu wa kabila ya Joshua waliingia na watu wa kabila ya Caleb waliingia, mdogo na mkubwa. Lakini hizi kabila zingine waliingia watoto. Kwa nini? Sababu wale caretakers walioaminiwa walilete habari ya kushindwa. I'm here to tell you, God is together with you. Pamoja na kuwa umepitia hiyo, hauangamii, hautaisha. Kuna mlango mpya umefunguliwa. Mungu ana kitu kipya anafanya katika maisha yako. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa. Ukifutwa kazi, kuna ukurasa wa neema. Ukikosa kitu fulani, kuna ukurasa wa neema. Kila wakati Mungu anafungua ukurasa mpya. Fear not for those who believe in Jehovah. He is faithful. We don't live because we have jobs. We don't make it because we have parents. We don't make it because we have names. We make it because we have Jesus who died for us. We need to encourage each other and we need to come up with a good message. Akujalishi ni nini unapitia, utatoboa. Akujalishi nini unapitia, utaelea. Akujalishi ni ugonjwa gani umekushika, utaishi miaka yako, utazeeka, utaona miaka 70 na zaidi. Hakujalishi. Ni kweli ugonjwa umekuja, lakini sio wa kukuua. Hapana, ni wa kukuingiza kwa kipindi kingine cha neema.
Na tukiwa watumishi wa Mungu tunastahili kutoa habari njema. Ukiwa mtumishi wa Mungu kwa sehemu ile umeaminiwa, toa habari njema. Habari inafanana na Mungu.
Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia,
Aha, sababu ya habari mbaya wakalia.
watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Angalia, sababisha watu wafurahie, usisababishe watu wanung'unikie Mungu. Watu ni wa Mungu, sio wako. Ni kuaminiwa, umeaminiwa. Ni nafasi umepewa kuwa mama yao, ni nafasi umepewa kuwa baba yao, sio wako. Mungu anaweza sababisha watu bila wewe. Don't stand there like you are Alpha and Omega. You are not. God is Alpha and Omega. It is just opportunity you are given by the Lord for today. Treat people well. Show people the way of God. Speak blessing.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Ndio.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke na kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
Angalia. Angalia. Midomo ya watu 10 inasababisha more than a million people kuwa na kauli mbaya kinyume cha Mungu. Unaweza kuongea kitu mpendwa, isambaratishe kanisa la Bwana. Unaweza kuongea kitu iangamishe nyumba ya mama yako. Be careful with what you are speaking and understand you are a caretaker. Ni kuaminiwa, umeaminiwa. Speak glory. Speak victories. Ongea mambo makuu kwa huyo mtu. Mtoto huyo aliyeanguka mtihani, ongea mambo makuu, sababu mafanikio yake hayako kwa mtihani, mafanikio yake yako kwa kile caretaker ataachilia. You are the caretaker. Speak glory to that child, na utaona akifanikiwa. Caretaker ni uaminifu, sio kiwango kile uko, ni neema ya uaminifu, the grace of faithfulness.
Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifundifundi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Ndio.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote
Ndio. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano
wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Angalia, Kalebu na Joshua wanajaribu kusisitiza kuambia watu ni nchi nzuri.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe hii, atupe iwe yetu, nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Atatuingiza,
Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
Wala msiwaogope hao wachawi na madevil worshiper,
maana wao ni chakula kwetu,
maana hao ni chakula chetu.
uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi msiwaogope.
Umeondolewa. Nasi kutupa kushinda. Usiwaogope. Na Petro akauliza akaambiwa, mtafanikiwa duniani mia kwa mia na mbinguni uzima wa milele. Kabla hujaenda uzimani, fanikiwa hapa. Kabla ya kupea watoto wako, kabla ya kuachia kizazi chako, enda ufanikiwe kwa jina la Yesu hapa duniani. By the way, huwezi gongwa na dunia 100% alafu niambie unaenda uzimani wapi? Yesu alisema hapa waprove mia kwa mia na mbinguni. Kwa hivyo wale wamesha prove hapa ndio wanafunguliwa mlango pande ile. Hello? Are you the one? Puuza habari mbaya, negative stories. Puuza. Be careful na message mbaya, message ya kushindwa. Ukiona mtu alishindwa, hapana tembea na yeye, hapana tembea na yeye.
Tembea na mtu alishinda. Don't share your story na mtu alianguka, utaanguka. Don't share your story na mtu alilemewa, utalemewa. Hallelujah. If you want to marry today and your friend ni mtu ule divorcee, know where you are going. Don't even to tell that you are planning to marry, because ataanza kuambia the negative ya marriage. We are equipped with the evil stories. Hata kama tunahubiriwa hatufiki kule Mungu anataka tufike, sababu tuna habari mbaya ya kutuangamiza jangwani. Natangaza mshirika wa God Command, utaangamia jangwani. Uliye hapo unanisikia, utaangamia kwa hiyo unapitia, au utaangamia kwa hiyo utapitia. Utashinda na utatazama upande ule mwingine ukiwa mshindi. Nyumba yako utaiona ikielea, ikifanikiwa. Hatuko wa kushindwa, tulishinda. Habari ndio hiyo, tushashinda. Masomo imekatika. You are going to make it in life. Anyway, devil has no authority to limit you unless you allow. You want me to repeat again? Devil has no power to limit you unless you allow. Nasema shetani hana uwezo wa kukuwekea kiwango unless umkubalie na umuoneshe ni kiwango gani atakuwekea na ni area gani atacheza. Hivyo ndivyo tumefungua akaunti zetu na kuruhusu shetani atuwekee vipimo, lakini hatufanani hivyo. Hatukuumbwa tukae hapo, hatukuumbwa tufike hapo, hatukuumbwa tufungiwe. Tuliumbwa tuwafungie, tuliumbwa tuwashinde. Neno la Bwana linasema katika Timotheo wa kwanza 2, Roho wa Bwana aliye ndani yetu sio wa uoga, tulipewa wa ushujaa. Hakujalishi nini inaenda kutenda, lakini kuwa mshujaa kama mwenda wazimu. Mungu atafanya kile atafanya. Bwana Yesu ainuliwe. Habakuku 2:14 na 15. Thank you Jesus. Watu wanaua taifa mzima kwa maneno ya ulimi. Ikiwa taifa mzima iliangamizwa na ulimi, ina maana nyumba ya baba inaweza okolewa na ulimi wangu. Ina maana familia yenu inaweza okolewa na ulimi wangu. Your tongue can save a multitude of family. Familia kubwa sana. Be careful with what you say and what you confess. Tabiria watoto wako, bariki watoto wako, bariki mume wako. Nena kuhusu wanaopinzani walioinuka kinyume chako, waambie mtashindwa na mtabebeka na Mungu mtaona akinishindania. Nena mara mingi, as you speak, the power of the Lord follow your words. Tumekaliwa sababu hatuneni.
Habakuku mlango wa 2 mstari wa 14 na 15. Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana.
Maarifa ya utukufu wa Haya.
Bwana.
Na mkisikia hapa nahudumiwa na Roho, mnasema sasa huyu naye ametoa hiyo maneno wapi? Maandiko yanasema dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. Mungu atanipa maarifa ya kufanya kitu ambacho kitamtukuza.
Kama maji yaifunikavyo bahari.
Hallelujah. Kama vile maji hufurika baharini. Nimekuja kukuombea, unashangaa nikikuambia toa ulimi nje. Baba, kutoka leo naachilia uponyaji kupitia ulimi. Anasema haya, huyu naye anatoanga watu ulimi. Ni maarifa inayoleta utukufu wa. Ukiona nimewekelea mkono kwa tumbo, sema kai, huyu naye anashikanga mpaka wamama matumbo. Ni maarifa ya mbinguni inayotukuza jina la. Anawekelea mkono kwa tumbo, akitoka hapo anatoka akirukaruka akisema yeye ni Jehova ameniponya. Dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. Wewe utapokea nini? Ndio utukuse Mungu. Pata sehemu ya maarifa ya Mungu. Nasema pata sehemu ya maarifa ya Mungu, ukahudumie watu wako, ukahudumie jamii yako. Na hata kama utashindwa na kuomba, usikawahi waambie watashindwa, waambie mtashinda. Jina la Bwana liinuliwe. Let us be true. Speak good. Speak great.
Ongea. Mungu anagojea ulipookolewa na ukakuwa anointed by Holy Spirit, anangojea kusikia unaongea nini, atume power ifuatane na hiyo maneno, akunyenyue from nowhere to somewhere. God is after your words. Watu 10 wakaangamiza zaidi ya milioni, hawakuingia. Sema mimi nitaingia, hakuna wa kunifungia. Habari mbaya nimeikataa. Hata kukiondokea mtu anayeshusha moto, sitaamini habari yake kama sio ya ushindi wa Jehova. Those are the things you are supposed to mark. And for your information, don't allow somebody to speak evil to your life. Reverse it. Mtu akikwambia utafanikiwa, mwambie katika jina la Yesu nitafanikiwa na utaona. Mtu akikwambia utaendelea, mwambie katika jina la Yesu nitaendelea, ukiona na macho utakuwa mshuhuda. Hallelujah. Reverse those words instantly. Sababu maneno ya ulimi ina nguvu. Ita watoto wako, waambie wewe, najua utafanikiwa sana upande fulani, na wewe upande fulani, na wewe upande fulani, and God is going to follow that words. Usitake kujua grade, kwani wewe ni mwajiri? Tunawaitisha grade waandike. Wewe ni mbariki, wabariki. Hapa leo hii madhabahuni hapa nina hudumu na watu waliosoma na watu ambao ni droppers. Chungana na habari mbaya. Nimekuja kukuambia chungana na habari mbaya. Haleluya. Chungana na habari mbaya. Sikiliza habari nzuri. Hata kama mtu alifungua duka pale akaisha, mimi nitafungua na nitafanikiwa. Kuja nikuwekelee mkono, utafungua na ufanikiwe. Au walienda nje wakarudi wagonjwa, kuja nikuwekelee mkono, utaenda na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Habari nzuri. Maandiko inasema ole wake anayempea jirani yake kileo ili aone uchi wako. Habari mbaya, habari ya kushindwa, habari ya uoga, habari ya kuangusha. Sema tunazikataa kwa jina la Yesu. Sema Yesu amenifia msalabani na mimi nimebarikiwa na watoto wangu wamebarikiwa na nyumba yetu imebarikiwa na tunaenda mbali. Sema Nairobi tunajenga, Nairobi tunajenga, na mashambani tunajenga. Hey! I prophesy to you, do not die until you build this city. Do not die. Do not die until you see your children wealthy. Do not die until you receive your fiancé. Utampata. Sema nitampata na atakuwa baraka kwangu, nami nitakuwa baraka kwake. Yes, positive mind in Christ.